Halo Watanzania, Watanzania wapendwa, najaribu kuwajulisha kuwa kama mnaona kuwa watu mliowaletewa sio sahihi na sio chaguo lenu ambalo mnalolitaka nyinyi, basi siku ya kampeni zao wanapokuwa wanahitaji, msihudhurie na msitokee kwenye kampeni zao, na pia siku za uchaguzi msionekane. Unaona, na hata kama mkienda kuchagua, kwa sababu inavyosemekana ACT ni pacha wa CCM, alafu na umma, sijui chama cha umma na chenyewe ni pacha wa CCM. Kwa hiyo siku ya uchaguzi msionekane, maana ni wao kwa wao, kula wanajitafutia. Yani eti tunakuwa ni watu wa kuchaguliwa, mtu wa kuja kutuongoza. Hii serikali sio ya mtu binafsi na sio ya taasisi ya watu fulani. Hii ni wananchi. Unaona? Kwa hiyo mimi ninayo hulka ya kuweza kumchagua mtu ninayemtaka, sio wanaomtaka yeye ndo aniletee mimi nimchague. Hiyo hapana. Kama anampenda yeye aendelee kumpenda yeye na familia yake. Kwa hiyo tusianze kuchaguliwa. Sikilizeni wananchi, hao watu ambao tunawaletewa achaneni nao, na pia siku ya uchaguzi usionekane kabisa, na kwenye kampeni zao tusitokee. Hayo ndo majibu ya kuweza kuonyesha kuwa sisi hatutaki uongozi wao. Unaona? Na hatutaki mambo ya kupelekwa pelekwa. Sasa hivi Tanzania imeshakuwa yani nchi ipo kwenye kiganja, kile unachotaka kukiona. Sasa hivi nchi, kwanza vyombo vya habari hivi ndio vinatung'amua mambo usiyoyajua unayajua. Unaona? Na pia kingine najaribu kuambia hivi, watu ambao wakuweza kutupa mwanga, ukisikia Mpina ameongea, ukasikia Polepole anaongea, ukasikia Majaliwa anaongea, ukasikia Gwajima anaongea, miongoni mwao kuna mmoja ambaye anatoa taarifa kamili, na zile ambazo zinazokuwa ziko kamili nusu nusu ni baadhi. Maana mfano kama Polepole amewahi kukaa karibu na rais ambaye kwenye ofisi ya rais, kwa hiyo maprofaili yote, mafaili yake yote anayaona. Majaliwa akiongea ni taarifa kamili ambazo taarifa za kutoka kwa rais anazijua zilishapita kwake. Akiongea pia Mpina na yeye taarifa zake ni kamili kabisa ambazo ziko dhahiri. Unaona? Usitake kuanza kuambiwa wengine, watu wa nje. Kuna wabunge wengine, viongozi wengine ambao ni wa kuongea ongea wa ndumila kuwili, wanakuwa kama machawa. Unaona? Anaongea, anang'ata, anatoka, alafu baadaye anakuja kuongea, bwana chama fulani mimi sikihitaji, japo vinatupeleka peleka tu tunatafuta ugali. Sasa wakati huo sio wakati wa kutafuta ugali, ni wa kutetea nchi yako. Unatetea masilahi ya nchi yako, si utetee tumbo lako peke yako. Na hapo ulipo na watoto wako. Sasa endapo kama ukitetea kwa wakati huu hauangalii mbele, siku umekufa wanao, uzao wako, vizazi vyako vya mbele vinakuwaje, vinaishije? Huu ndo wakati wa kukemea maovu, kuwaondoa watu, yani kuondoa kunguni wanaong'ata wanakumalizia damu. Jamani, msikilizeni Polepole, msikilize Dr. Slaa anachokiongea kiko sahihi. Unaona, taarifa ndo hiyo. Alafu kingine pia nawaambia, ukiishi kwa kutegemea uji wa mgonjwa, mgonjwa akifa unakufa na wewe, na mgonjwa akipona unakufa vile vile, kwa sababu ulikuwa unamkula chakula chake kinachokuja unakila wewe. Kwa hiyo atakapokufa ulichokuwa unakitegemea kutoka kwake hauwezi kukipata tena, maana walikuwa wanamletea mgonjwa. Sasa ameshakufa, watamleteaje? Na akipona vile pia ulichokuwa unakikula wewe, basi anaanza kula yeye, unakufa vile vile. Hii ni sawa na nyinyi machawa, kunguni, manyumbu, mnaokuwa mnaanza kutetea, kuanza kushangilia vitu vya ovyo. Huyu jamaa, huyu mtu, mama wa kambo huyu, kama atashindwa kwenye uchaguzi, nyinyi machawa hamna chenu, na hata kama yani chochote kile kitakachotokea hamna chenu nyinyi, na hata kama akishinda, nyinyi machawa vile vile anawasaliti. Kwa hiyo nyinyi endeleeni kuanza kutetea maovu, hamna chenu. Kwa hiyo nawaombeni kila mmoja ajaribu kuangalia masilahi ya baadaye na angalie familia yake, watoto wake wanaishije. Hivyo uko nyumbani unajisikiaje kuwa unakula chakula afu watoto wako wako pale unawanyima? Unajisikiaje? Kwa hiyo angalia sasa.
Jinsi walivyo wananchi wamekutuma kwenda kuwatumikia ni sawa na wanao wewe nyumbani kwako, naenda shambani kwenda kuwalimia watoto wako, uivishe chakula waje wale. Sasa wewe nyumbu unaenda kuangalia maslahi yako ya tumbo lako na familia yako. Mimi nawaombeni Watanzania wote waliorudisha baskeli za SSH, pikipiki za SSH, na waendelee kurudisha wengi mikoa yote. Kila anapokwenda akifika kuhutubia watu wasionekane, atokee yeye tu na wanachama watu, na watu wake wa kununua. Eti atoa fola, atishia fola, aondoka na msafara mkubwa wa wananchi kwenda kuchukua fomu. Watu kumbe amewapanga, watu aliwapanga wafuate msururu mkubwa wakati anaenda kuchukua fomu, kawanunua. Si tumeona wengi wajumbe kawanunua, kawapa hela, kawapa hela, kawapa hela, mfuate msururu, kuonyesha kwamba wana mshikamano na yeye. Na wengine pia hata kama pamoja na kuwapa hela walikuwa ndumia kuwili, yani wanakula huku wanapuliza, wanakuwa kama panya. Nawaambieni Watanzania, na waombeni mwachane naye, waangalieni Majaliwa, Polepole, Mpina, Gwajima, walivyoviongea ni truth, yani walichokiongea ni ukweli kabisa, hakuna uongo, hakuna kitu kilichopingika pale. Akitoa taarifa, akiongea chochote Polepole, Humphrey Polepole, hiyo ni taarifa ya ukweli. Akiongea Majaliwa ni taarifa ya ukweli. Sema Majaliwa naye ana nidhamu ya uoga, haongei, hatuambii, hatuweki wazi maovu yaliyokuwa yakitendeka. Sasa anajificha kwa pani, anakuwa anaongelea kwa pani. Sio kwamba taarifa hatusikii, taarifa zake juu ya nani ya Majaliwa tunazisikia, anaongelea kwa pani, anakuwa anaongea Polepole nje. Sasa na wengine CCM wamo humo humo, na hata wale wabunge waliopita aliowapitisha yeye, na wao pia hawamtaki vile vile. Sasa je, tunaenda wapi? Nyinyi mnaokuwa mnapitishwa jambo kwa rushwa haramu, achana naye. Na waombeni tu mwachane na hayo mambo. Wewe mama wa kambo, tunakuomba urudishe fomu, umeichukua rudisha, ama uichane. Omba kujihudhuru, hatukutaki hata kidogo. Ungelikuwa ni mke wangu wewe, ningekuwa nishakurudishia taraka. Mimi naombeni tu. Fande Msomi, sijulikani niliko.